Nataka kuona upande wao kule nako barabara inakuwa mfano.
Hiyo ilikuwa katika sehemu ya maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambao wametumia siku hiyo kufanya shughuli za usafi zilizoungwa mkono na wananchi, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Akizungumza baada ya kufanya zoezi la usafi kwenye eneo la jeshi Makongo jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Paul Makonda amewataka wanajeshi kutokatishwa tamaa na watu wachache wasioipenda nchi hii.
Sehemu yoyote ambayo kuna kambi ya jeshi lakini mbele yao kuna barabara au kuna kituo cha polisi kikubwa au kambi ya kituo cha polisi au JKT au magereza, lazima barabara zifanane kama ambavyo nyinyi wanajeshi mmezifanya barabara zetu za kutoka Kawe kwenda pale Mwenge.
Kwa upande wake, kamanda wa Brigedi ya Mashariki Brigedia General Sharif Sheikh Othman amesema bila ya wananchi mambo hayendi.
Na ilikuwa naomba wananchi waelewe kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sisi ni kama samaki, wananchi ni kama maji. Kwa hivyo sisi tunategemea sana maji. Aidha samaki kama utamtoa nje ya maji nafikiri hawezi kuishi. Kwa hivyo tunataka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liwe kama samaki na maji, yani ushirikiano ule na wananchi, kwa sababu sio jeshi la Tanzania. Nimesema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Mkuu wa mkoa Paul Makonda akayatumia maadhimisho hayo kuitangaza Oktoba Mosi kama siku ya uzinduzi wa kampeni ya kupanda miti itakayojulikana kwa jina la Mti Wangu. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.